Jeshi la polisi nchini limetoa taarifa kwa vyombo vya habari na nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa katika siku za hivi karibuni kumeibuka tena tabia ya baadhi ya watu au vikundi vya watu kuwatapeli wananchi kwa kuwapigia simu au kuwatumia ujumbe wa maneno huku wakijitambulisha kwa majina ya viongozi wa wizara au taasisi fulani na kwamba wana kampeni au wanachangisha fedha kwa ajili ya kitu fulani. Pia watu hao wamekuwa wakitumia mbinu nyingine ya kuwapigia watu simu na kujitambulisha kama wafanyakazi wa Ikulu au wizara fulani na kuwaambia wanahitajika Dodoma kwa ajili ya kuonana na kiongozi fulani, kwani wameonekana kuwa na sifa za kupewa kazi au cheo. Aidha, huenda mbali zaidi na kumtaka wanayempigia simu atume fedha ili wamkatie tiketi ya ndege, kwani nafasi ni chache, ili aweze kuwahi na fedha yake atarejeshewa mara baada ya kuwasili Dodoma. Mbinu nyingine ambayo wamekuwa wakiitumia kufanya utapeli ni kujifanya wao ni wamiliki au wafanyakazi wa taasisi za kifedha na kuwa wanatoa mikopo ya masharti nafuu, hivyo watume kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya usajili ili waweze kuwapatia mkopo au mikopo wanayoihitaji. Wananchi watambue kuwa huo ni utapeli na baadhi ya watu wametapeliwa fedha zao kwa njia hiyo. Endapo kuna mtu anahitaji mkopo, aende kwenye taasisi za kifedha zinazofahamika na zenye ofisi zinazotambulika na sio kufuata maneno ya matapeli wa mitandaoni. Kutokana na hilo, Jeshi la Polisi Tanzania linapenda kutoa tahadhari kwa wananchi kuwa makini na watu hao pamoja na kuepuka kufuata maelekezo kutoka kwa mtu au watu wa aina hiyo, ikiwemo maelekezo ya kufanya miamala ya kifedha. Mwananchi yoyote akipigiwa simu au kutumiwa ujumbe wa maneno na watu wa aina hiyo, atoe taarifa katika kituo cha polisi kilicho karibu au watume namba hiyo ya utapeli kwenda namba 15040. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi ili kuendelea kuwabaini na kuwakamata wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo vya kihalifu ili kuwachukulia hatua za kisheria. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu, ikiwemo uhalifu kwa njia ya mitandao mara tu wanapoona viashiria, ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.